Naitwa Faustini Mlyutu, kaimu mganga mkuu wa mkoa wa Shinyanga. Tunashukuru leo tumepata madaktari bingwa 47 ambao watatoa huduma zao katika mkoa wetu kwa muda wa siku 6. Madaktari hao tunao madaktari wa upasuaji wa mifupa, magonjwa ya mikojo, magonjwa ya watoto, magonjwa ya ndani, tunao madaktari wa usingizi, pia tuna wauguzi wabobezi waliotufikia, na bado tuna madaktari wengine wa meno ambao watatoa huduma kwenye halmashauri zetu zote. Kwa hiyo tunategemea huduma zetu zitaenda vizuri kulingana na kampeni na matangazo ambayo tumeshirikiana na nyie waandishi wa habari kuweza kufikisha ujumbe kwa wananchi wetu, na wako tayari mpaka sasa hivi wanawasubiria madaktari wetu ambao sasa hivi wanaanza kuondoka kwenda kutoa huduma. Na tunategemea takribani wananchi 4,600 watakaofikiwa katika kipindi hiki na zaidi, ili waweze kufurahia huduma ambazo za kibingwa zinazowasogea katika mazingira yao na katika maeneo yao ya kila siku. Magonjwa tuliyolenga ni magonjwa yote kulingana na madaktari ambao tumewapata. Wananchi wetu wamekuwa wanahangaika sana namna ya kupata matibabu hasa ya kibingwa. Wamekuwa wakienda hospitali ya Bugando, Muhimbili, lakini leo hii Bugando na Muhimbili imerudi Shinyanga. Bugando na Muhimbili leo imerudi Kishapu, imerudi Kahama, imerudi Ushetu, imerudi Shinyanga DC. Kwa hiyo wagonjwa wote yani wajiandae na sisi tumejiandaa kweli. Wito wangu kwa wananchi wa Shinyanga na kulingana na hali yao ya usikivu walivyo na namna wanavyokuwa wanaipokea hii kampeni, waendelee kufika sehemu ya matibabu kwa wakati na watapata matibabu sahihi kulingana na madaktari wetu walivyojiandaa. Tofauti kwanza, awamu iliyopita tulikuwa na madaktari bingwa 30. Sasa hivi tuna madaktari 47. Kwa hiyo tayari kasi itakuwa kubwa zaidi na huduma zitatolewa kwa wakati mwafaka kulingana na idadi ile. Kulingana na huduma hivi namna tulivyojipanga, huduma hizi zitapatikana kwenye halmashauri zetu 6 ambao ni Msalala, Ushetu, Kahama, Shinyanga DC, Manispaa pamoja na Kishapu. Kwa kampeni hii hatuna mwingine wa kumshukuru zaidi kwenye serikali yetu ni Mama Samia Suluhu Hassan. Na tunawashukuru pia na viongozi wetu wa Wizara ya Afya pamoja na Ofisi ya Rais TAMISEMI kwa ushauri waliompelekea Mama Samia kuweza kuwasogezea wananchi kampeni hizi ili waweze kutoa huduma kwa wananchi kwa karibu zaidi. Huduma hizi zitatolewa kwenye hospitali zetu za halmashauri na mpaka ngazi ya kituo cha afya pale panapo lazimu. Na hawa madaktari si kwamba wamekuja kutibu tu peke yake, bado wamekuja kuwajengea uwezo madaktari wetu wa kawaida, ili baada ya wao wanapoondoka huduma hizi za kibingwa zinakuwa endelevu kwenye hospitali zetu za halmashauri na vituo vyetu vya afya.
Majina anaitwa Evelyn Maziku, natoka Wizara ya Afya, Idara ya Afya ya Uzazi, Mama na Mtoto. Ndiye mratibu wa zoezi kampeni hii ya Mama Samia, madaktari bingwa Mama Samia mkoa wa Shinyanga. Hii ikiwa ni awamu ya pili na tumekuja kama kawaida kutekeleza awamu hii, na kipekee sana nimpongeze Mama Samia kwa uwepo wa kampeni hii. Kwa kweli wananchi wamefaidika nayo. Tuliona awamu ya kwanza mwitikio ulikuwa mkubwa sana, na ndio maana tumerudi tena kwa awamu hizi za pili, ambapo zoezi kama hili linaendelea tena kwa mikoa ya Mwanza, Kagera na hapa Shinyanga. Kwamba lengo la kampeni hii ni kuwasogezea wananchi huduma. Sio wananchi wote wana uwezo wa kwenda kwenye hospitali za kibingwa, lakini wizara kwa maelekezo ya Mheshimiwa Rais tumeweza kuwa na mkakati huu wa kuwasogezea wananchi huduma za kibingwa kwenye halmashauri zao. Lengo la pili ni kuwajengea uwezo watoa huduma. Tunajua mtoa huduma kuna mambo mengi, mabadiliko ya teknolojia yanabadilika. Kwa hiyo tunapokuja kwenye halmashauri ni kuja kuwafikia na hizo updates au kuwajengea uwezo ili waweze kuboresha huduma za afya. Na lengo la tatu ni kuimarisha au kuanzisha huduma ambazo zilikuwa hazijaanza. Kwa mfano kupitia huduma au kampeni hii kuna halmashauri ambazo unakuta wamejenga theater ilikuwa haijaanza, lakini kupitia kampeni hii Madaktari bingwa hawa wanapofika wanaanzisha au wanaimarisha na kuboresha zile huduma mpya. Na kwa wiki hii tunategemea, tumeona mwitikio ni mkubwa kutokana na taarifa tuliyoipata kwa mkoa. Kwa hiyo tunategemea kufikia watu wengi zaidi, hata takriban watu 5,000 itategemeana, lakini timu ya madaktari wamejipanga na sisi wizara tumejipanga na mkoa umejipanga, wananchi wamehamasika. Bahati nzuri mkoa wa Shinyanga kiukweli watu wanahamasika sana. Nakumbuka hata awamu ile ya kwanza wagonjwa walikuwa wengi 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 mpaka kazi iliisha, siku ziliisha, lakini watu tayari walikuwa bado wana mwitikio. Kwa hiyo tunategemea kufikia wananchi wengi zaidi.
Kwa majina naitwa Dr. Misana Yango, mimi ni daktari bingwa wa magonjwa ya ndani, natokea hospitali ya mkoa ya rufaa ya kiujumla, katika zoezi hili madaktari wote tuliokuja hapa Shinyanga tumejiandaa vizuri kwa ajili ya kutoa huduma za kibingwa kwa wananchi wote ambao watajitokeza kwa ajili ya kupata, na tuko mabingwa wengi takribani 7 katika fani tofauti tofauti ambazo tumejiandaa vizuri kabisa kuwahudumia wananchi ambao kwa namna moja au nyingine wanaweza kushindwa kufika kwenye hospitali kubwa za rufaa na za taifa kwa ajili ya kupata hizi huduma za kibingwa. Sambamba na hiyo pia tumejiandaa kuwajengea uwezo madaktari walioko katika vituo tutakavyokuwa, na ili waweze kutoa huduma bora ambazo zitaweza kusaidia kutoa huduma bora kwa wananchi baada ya zoezi hili. Kwa hiyo kiujumla tumejiandaa vema kabisa kuwatoa huduma kwa wananchi watakaojitokeza kwa ajili ya kupata huduma.
Kwa majina naitwa Dr. Tegemea Patrick Mwalingo, ni muuguzi mzamivu na nimebobea kwenye masuala ya wamama wajawazito na watoto wachanga mpaka mwezi mmoja. Na sisi kama wauguzi bingwa na wauguzi wazamivu kwenye hii program ya Mama Samia Mentorship tumejiandaa kwanza kuwasaidia watoa huduma wenzetu katika ngazi za halmashauri, kushirikiana nao kufanya mentorship kwenye yale masuala ya wamama, watoto, lakini pia na maeneo mengine. Lakini pia sisi kwa sababu ni wabobezi na bingwa, tunaweza kusaidia pia ku update. Kwa mfano sisi miongozo, wakati mwingine unakuta tunaenda sehemu watu wanafanya vitu lakini katika hali ya mazoea, lakini kwa sababu sisi tunasoma miongozo mara kwa mara, kwa pia tunasaidia katika kuboresha huduma zitolewe kulingana na miongozo. Lakini kama tunavyojua pia serikali yetu ya awamu hii imewekeza sana katika hospitali na wamenunua vifaa vingi. Kwa kuna teknolojia kubwa sana ambayo imewekwa katika ngazi zote za hospitali mpaka halmashauri. Lakini maeneo mengine tunayopita tunakuta ujuzi wa kutumia hiyo teknolojia pengine unakuwa unahitaji usaidizi. Kwa sisi tunasaidia pia katika kusaidiana na wale watumishi wa afya kuelekezana na kufundishana namna ya kutumia teknolojia mpya. Kwa mfano nitasema teknolojia moja ambayo imesambazwa na nadhani kwa mara ya kwanza katika nchi yetu ya Tanzania tumeipata kwenye awamu hii ya huduma ya smart pump, ambazo hizo pump zinasaidia katika kutoa dawa za vimiminika lakini na drip za wagonjwa kwa dozi sahihi kwa sababu ina regulate. Sasa tumeenda sehemu zingine unakuta zile pampu zipo lakini bado watumishi ile teknolojia bado inakuwa inawasumbua na vifaa mbalimbali. Kwa sisi tupo kwa ajili ya kusaidia na ni maeneo ambayo tunaweza tukafanya mentorship ili wakati tunaondoka wenzetu tunakuwa tumewachia huo ujuzi wa kuendelea kufanya hivyo vitu.